Uhali gani mdau wa afya, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya kutoka Nsambo Healthcare. Na hii ni kona ya afya na mada yetu ya leo ni umuhimu wa kutumia virutubisho. Mimi naitwa Dilunga, nipo na Dr. Boaz Mkumbo, ni daktari wa magonjwa ya binadamu na mganga mfawidhi Nsambo Healthcare. Amani iwe juu yako dokta.
Nashukuru sana Bwana Dilunga.
Asante sana. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia umuhimu wa kutumia virutubisho, na leo pia tunaendeleza na kipindi chetu cha umuhimu wa kutumia virutubisho, na awali tulizungumzia kirutubisho cha vitamin ADK, na leo tutagusa moja kwa moja katika kirutubisho cha Super Premium Collagen.
Collagen.
Kwa hiyo tungependa kwanza tufahamu kwa niaba ya wafuatiliaji ambao hawakusikiliza kipindi kilichopita, nini maana ya kirutubisho?
Unaposema kirutubisho, maana yake ni kitu ambacho kinaufanya mwili wako uweze kufanya kazi katika hali inayotakiwa kiafya.
Ndio.
Na virutubisho unaweza ukavipata kutoka kwenye vyakula tunavyokula kila siku, kwenye samaki, kwenye kuku, kwenye nyama, kwenye mayai, kwenye mboga mboga za majani, kwenye matunda tunapata virutubisho.
Ndio. Ndio.
Sasa inapotokea kwamba haujafuata misingi ya lishe bora, haujapata virutubisho toshelevu katika kiwango kinachoshauriwa kiafya ili shughuli za mwili ziende katika kiwango kinachoshauriwa kiafya na uwe na afya njema usipate magonjwa, basi tutatakiwa kukutafutia virutubisho ambavyo viko katika mfumo wa vidonge, katika mfumo wa unga, katika mfumo wa maji.
Ndio.
Lengo ni kutaka kukupatia kitu ambacho unapungukiwa ili kufanya shughuli zako za mwili ziende katika rate inayotakiwa. Hivyo basi ndio madhumuni yetu ya kwamba kwa sababu wagonjwa wetu wanakuwa na upungufu wa virutubisho kwa sababu ya kukiuka misingi mbalimbali ya kiafya, tukaona kwamba ni muhimu sasa kuwatafutia virutubisho. Kwa hiyo virutubisho katika mfumo wa vidonge ni vitu ambavyo vinamuongezea mtu kitu ambacho anapungukiwa. Hali hiyo inasababishwa na yeye hajazingatia misingi sahihi ya kuunda sahani.
Sawa sawa. Kwa hiyo dokta, unataka kuniambia chakula peke yake hakisaidii kumpa mtu virutubisho mpaka vikatengenezwa hivi vya ziada?
Ni kwa sababu yeye amekiuka misingi. Watu wengi huwa tunakula kulingana na malezi, hatuli kulingana na daktari anashauri vipi kula.
Ndio.
Kwa hiyo kama mtu anakula kwa kuzingatia ushauri ambao unashauriwa na daktari, basi kuna haja yeye kutokutumia virutubisho katika mfumo wa vidonge au katika mfumo huu. Lakini watu wengi wanakabiliwa pia na magonjwa. Magonjwa huwa yanapokonya baadhi ya virutubisho na au yanafanya mwili usiweze kupata virutubisho toshelevu, hasa magonjwa ya mfumo wa chakula.
Ndio.
Kwa sababu katika mfumo wa chakula ndio sehemu pekee ambapo virutubisho vinafyonzwa. Lakini pia kuna magonjwa kama kisukari, magonjwa ya figo, huwa yanazuia mwili wa binadamu usiweze kujipatia virutubisho toshelevu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinamfanya mtu awe na uhitaji wa kutumia virutubisho ambavyo tayari vimesharahisishwa.
Tukihamia moja kwa moja katika kirutubisho chetu cha Super Premium Collagen ambacho leo ndio tumeweka mahususi kukielezea. Mtu anaposikia Super Premium Collagen au anaposikia collagen aelewe ni kirutubisho cha aina gani?
Collagen ni protini ambayo inatengeneza mwili wa binadamu. Ni protini ambayo inatengeneza mwili wa binadamu.
Ndio.
Tunasema siku zote ya kwamba vyakula vya protini ni vyakula ambavyo vinajenga mwili.
Ndio.
Sasa nikwambie tu siri moja ni kwamba 30% ya protini ambayo inajenga mwili wa binadamu ni collagen.
Sawa sawa.
Alafu kitu kingine ni kwamba katika mwili wa binadamu kuna viungo kama ngozi, kuna viungo kama mifupa.
Ndio.
70% ya protini ambayo inatengeneza ngozi ni protini aina ya collagen.
Ndio.
Na 80% ya protini ambayo inatengeneza mifupa ni protini aina ya collagen. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba hiki kirutubisho kina wajibu gani. Lakini pia collagen unaweza ukaipata katika vyakula asili.
Ndio.
Unaweza ukaipata katika samaki, unaweza ukaipata katika kuku, unaweza ukaipata katika vyakula vile vya protein kama hivyo. Lakini hii collagen ambayo inatumika kama kirutubisho yenyewe imerahisishwa kiasi kwamba uwezekano wa kuifyonza vizuri na kuweza kwenda kuongeza collagen mwilini mwako ni mkubwa. Ndio maana kuna kitu tunasema zimekuwa hydrolyzed. Lengo ni kwamba ni kurahisisha ufyonzaji wake na uwezo wake wa kwenda kutibu mwilini tatizo linalosababishwa na upungufu wa collagen.
Ndio. Sawa sawa. Kirutubisho hichi cha collagen kimekuja katika mfumo wa unga. Awali ulieleza kuwa kuna mifumo mbalimbali ya virutubisho, kuna mfumo wa vidonge, kuna mfumo wa maji na kadhalika, lakini hiki cha collagen kimekuja katika mfumo wa unga. Je, lengo ni lipi hasa mpaka hiki kikaja katika mfumo wa unga na sio vidonge wala sio maji?
Collagen ni kitu ambacho kina mchango mkubwa sana katika mwili wa binadamu. Kina mchango mkubwa sana.
Ndio.
Kama nilivyokuambia kwamba 30% ya protini ambayo inatengeneza mwili wa binadamu ni collagen. Na 70% ya protini inayotengeneza ngozi ni collagen.
Ndio.
Na 80% ya protini ambayo inatengeneza mifupa ni collagen. Sasa watu wengi wanahangaika na matatizo ya ngozi kuchakaa, ngozi kuwa nyepesi, ngozi inapofubaa, hiyo ni mojawapo ya dalili ya upungufu wa collagen.
Ndio. Mm.
Lakini pia wanahangaika na matatizo ya joint kuuma na kukauka maji, ni tatizo mojawapo la collagen.
Mm.
Lakini jambo nyingine kubwa kabisa, wanahangaika na tatizo la mfumo wa chakula. Kwa hiyo baada ya kuona umuhimu mkubwa sana wa kutumia collagen, tukaona ya kwamba tusiufanye kuwa katika mfumo wa kidonge, yani katika mfumo wa capsules au tablets.
Ndio. Ndio.
Tukaona hapana, watu wengi watatakiwa kutumia hiki kirutubisho kama chakula. Kwa hiyo tukaona ya kwamba tutengeneze katika mfumo wa unga ili kwamba mtu anapokunywa chai anaweza akaweka collagen.
Ndio.
Anapotengeneza kofi, yani kahawa, anaweza akaweka collagen.
Ndio.
Anapotengeneza supu yake anataka kula, anaweza kuongeza collagen.
Ndio.
Anapokuwa na beki mkate au nini, anaweza kuweka collagen. Kwa hiyo tulikuwa nataka ya kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni mtu aweze kukutana na collagen katika vyakula ambavyo anaingiza mwilini ili aweze kupona haraka tatizo lake.
Mm. Sawa sawa. Magonjwa hayo ya ngozi sasa hivi yamekuwa gumzo sana huko mitaani, katika mitandao ya kijamii na kadhalika. Kwa upana zaidi, unaweza ukatuelezea kirutubisho cha collagen kinawafaa watu wenye changamoto zipi?
Unajua watu wengi wanapokutana na tatizo la ngozi, labda chunusi nyingi zinazotoka kwa kasi, tatizo la ngozi kuwasha, tatizo la ngozi kukosa nuru na kusinyaa haraka, watu wengi hukimbilia kubadilisha aina ya vipodozi ambavyo wanatumia.
Ndio.
Lakini tatizo hilo utakuwa umetatua kwa juu tu, kwa ndani utakuwa unatatua.
Ndio.
Tatizo lolote unaloliona kwenye ngozi huwa linaanzia kwenye mvurugiko katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo sasa watu wengi huwa wanashindwa kuelewa.
Mm.
Sasa kinachotokea ni kwamba collagen inamsaidia mtu kuweza kutibu tatizo lake kuanzia ndani mpaka nje.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ndo umuhimu mkubwa wa collagen. Lakini collagen inatibu majeraha.
Ndio.
Kama mtu ngozi yake imechakaa, imechoka, atasaidika kuweza kurudisha nuru yake vizuri. Kingine ni kwamba katika collagen, kwa mfano hii Get Fine Collagen ina kitu kinaitwa vitamin C.
Ndio.
Vitamin C inasaidia sana katika ngozi kwa sababu inasaidia uweze kutengeneza collagen vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ukitumia collagen bila vitamin C utafanya collagen isiende kukizi lengo ambalo umekusudia. Ndio maana super premium collagen hii ya Get Fine inakuwa na kitu kinaitwa vitamin C combined. Lengo ni kuenhance utendaji kazi wa collagen ili uweze kufikia malengo ambayo umekusudia.
Sawa sawa. Mitandaoni bwana kumetapakaa na neno beauty supplement, beauty supplement katika hichi kirutubisho cha collagen. Kwa niaba ya wafuatiliaji tunaomba utufafanulie zaidi hapo hilo neno la beauty supplement.
Unajua watu wengi sasa hivi miili yao inachakazwa na magonjwa. Watu wengi sasa hivi magonjwa kama kisukari, shinikizo la damu, uzito mkubwa uliokithiri na maradhi mengi mengi yanayosababishwa na lishe na mfumo wa maisha yamekuwa yakiwakumba katika umri mdogo sana.
Mm.
Kwa hiyo matatizo hayo yanaathiri ngozi kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Unaweza kukuta mtu ana matatizo ya mvurugiko wa homoni, lakini tatizo hilo linajieleza kupitia ngozi. Kwa hiyo anapokuwa anapata chunusi nyingi zinaathiri afya ya ngozi yake.
Ndio. Mm.
Lakini pia tatizo hili linaweza kusababishwa labda mtu ana kisukari, mtu ana allergy sugu katika mwili. Mambo hayo huwa yanaathiri afya ya ngozi. Sasa Tunapotaka mtu kumrudisha aonekane, ngozi yake ni sawa na umri wake alionao.
Ndio.
Hapo ndipo tunakuja kwenye beauty supplement. Kwa hiyo hii Get Fine Super Premium Collagen naweza nikaita ni beauty supplement kwa sababu cha kwanza kabisa inasaidia kurejuvenate ngozi, yani kutengeneza upya ngozi yake sehemu ambapo imeharibika, kwa sababu ina vitamin C na ina collagen.
Ndio. Ndio.
Kitu kingine ni kwamba ina kitu kinaitwa biotin.
Ndio.
Biotin inasaidia mwanamke au mwanaume awe na nywele nzuri, umenielewa? Biotin ndo kazi yake. Kwa hiyo ukichukua collagen na biotin, that is a beauty supplement. Lakini pia imeongezewa kitu hiki hapa kingine, hyaluronic acid.
Ndio.
Kazi kubwa ya hii huwa inasaidia kutengeneza ute. Ute sehemu kama kwenye joint, ute hata kwenye macho, ute kwa mtu ambaye ana ngozi kavu inawasha sana, inamsaidia kuweza kuondoa hilo tatizo. Kwa hiyo ndio maana tunaita ni beauty supplement. Inamfanya mtu aonekane ni anaendana ngozi yake, tabasamu lake linaendana na umri wake.
Vizuri. Sawa sawa. Kwa hiyo inaanzia kuanzia kwenye tabasamu, ngozi, nuru, kila kitu.
Yes, kwa sababu ngozi ndo reception ya mtu, ndo reception ya mwili wa binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa na ngozi imechakaa, si tutakutafsiri umri wako umeenda. Lakini unapokuwa na ngozi nzuri, unakuwa unaonekana ya kwamba unaendana na umri wako.
Sawa sawa. Ndio. Sasa dokta, endapo mtu amejigundua kuwa yeye ana changamoto hizo ambazo umezisema, je, anaweza akaenda tu kununua kirutubisho cha collagen yeye kama yeye, au lazima kwanza apitie kwa daktari ili apewe ushauri?
Hapana, labda nivue hii kitu. Yes, kwa sababu umenikuta niko hospitali, ndio maana nimevaa hii.
Ndio. Sawa.
Watu wasiogope. Hiki ni kirutubisho. Yaani kama nilivyosema ya kwamba kirutubisho unaweza ukaipata kwenye samaki, kwenye nyama, kwenye kuku, unaweza ukapata hii collagen. Lakini collagen unaweza ukaipata katika mfumo wa kirutubisho. Yaani kirutubisho maana yake kile kile kitu ambacho uko unakipata kwenye nyama, samaki, kuku, mayai kinawekwa katika mfumo wa kopo, katika mfumo wa unga, katika mfumo wa kidonge.
Ndio.
Kwa hiyo huhitaji doctor's prescription, huhitaji daktari akuandikie, ni jambo tu ya wewe mwenyewe kusema kwamba ngoja nikatumie. Ndio maana huku kunakuwa na recommended dose.
Ndio.
Tumeandika huku one scoop, one scoop maana yake kunakuwa na kakijiko kadogo kako ndani ya ili kopo, basi unachukua ka one scoop.
Ndio.
Sasa mtu asijaze mpaka juu, ni kidogo tu hivi anatumia. Yes. Kwa hiyo huhitaji kuandikiwa na daktari.
Ndio. Oh. Wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya bwana, collagen hauhitaji kuandikiwa na daktari. Endapo unajigundua kuwa una changamoto kama hizo, basi unaweza ukafika kwa ajili ya kuipata collagen. Tuendelee Dr. Boaz. Sasa mbali na mtu kumsaidia katika changamoto hizo ambazo yupo nazo, je, ni faida zipi atazipata mtu atapotumia collagen?
Kama nilivyosema ya kwamba collagen ina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu.
Ndio.
Kiufupi tu, collagen ni repair supplement.
Ndio.
Yaani hii Get Fine Premium Collagen ni repair supplement. Ni supplement ambayo inaenda kufanya matengenezo, ni kirutubisho cha kufanyia matengenezo mwili wako, hasa katika ngozi, katika nywele, katika mfumo wa chakula.
Ndio.
Yani inaenda kufanya marekebisho makubwa sana.
Ndio.
Biotin ina kazi nyingi sana. Hata unapoona ya kwamba unakuwa unawaza kitu afu inafika hatua ya kwamba kichwa kina jam, unakuwa unataka kupata usingizi, usingizi hauji, unakosa concentrations, unakuwa ni mtu wa stress tupu, mfumo wako wa chakula una bloat ovyo.
Ndio.
Biotin ina msaada mkubwa sana katika mwili wa binadamu. Mwanamke anapenda nywele lakini anapochana nywele hivi zote zinamwagika chini. Biotin ina msaada mkubwa sana katika mwili wa binadamu, na tumeweka formula nzuri kiasi kwamba kuhakikisha kwamba mtu anapata matokeo mazuri endapo akitumia kwa angalau miezi 2 mpaka miezi 3, matokeo makubwa sana anayaona. Kwa hiyo kitu cha kwanza, supplement hii itaenda kuripea sehemu ambazo zimepata hitilafu.
Ndio. Ndio.
Kama ni kwenye ngozi, kuna wanawake wengine wametumia vipodozi vikali, wameungua vipodozi, hii inaenda kurudisha afya yake ya ngozi, inakuwa nzuri kabisa.
Ndio.
Lakini pia kuna watu ambao wana matatizo ya kumaliza ute kwenye joint.
Ndio.
Hii inasaidia endapo akitumia kwa miezi 2 mpaka miezi 3 ataona mabadiliko makubwa sana katika joint. Ndio maana sisi tumeifanya kwa price nzuri. Lengo ni kwamba kila mtu aweze kutumia katika kila aina ya kitu ambacho anakula katika mwili wake. Kitu kingine ni kwamba hii collagen inaweza ikamsaidia mtu ambaye ana matatizo katika mfumo wa chakula.
Ndio.
Yaani ana gesi, ana kiungulia, ana vidonda vya tumbo, ana michubuko tumboni. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni supplement ambayo inaenda kulipea, inaenda kukarabati sehemu ambazo zimepata hitilafu.
Ndio.
Kwa hiyo ndo kazi kubwa ya collagen. Tunasema collagen ni gundi. Ambayo ni sawa kama wewe unapochukua simenti unaipaka kwenye ukuta sehemu ambapo kuna mpasuko. Sasa ndo collagen inachoenda kukifanya.
Ndio.
Ndio maana sisi tumetengeneza collagen ambayo ina vitu vingine vikuu vya nyongeza kama vitatu ambao vikishirikiana kwa pamoja vinaenda kuleta matokeo mazuri sana.
Asante sana dokta. Wafuatiliaji wetu wa vipindi vya afya bwana, huwaga wanapataga changamoto sana katika suala zima la virutubisho pale ambapo wake zao wanakuwa na ujauzito. Je, kirutubisho cha collagen kinamfaa mama mjamzito?
Collagen ni kirutubisho, hakina changamoto yoyote kwa mama mjamzito. Kwa hiyo anaweza kukitumia tu bila shida yoyote na kitampa faida nyingi sana wakati wa ujauzito.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Na hapo ulituelezea kuwa unatumia kijiko kimoja, lakini umesahau kutuambia kwa siku mara ngapi. Tungependa pia utuambie kwa siku kijiko kimoja kwa mara ngapi?
Labda tu niseme tu matumizi yake kiujumla.
Ndio.
Hii Get Fine Super Premium Collagen mtu anaweza akaitumia kwa kijiko kimoja.
Ndio.
Either anaweza akaweka katika vitu vifuatavyo. Ni nzuri sana akaweka katika maji ya moto au ya uvuguvugu, kwa sababu collagen ni gundi, ikikutana na maji ya baridi haichanganyikani vizuri. Kwa hiyo ili iweze kuwa soluble unahitaji maji kidogo ya uvuguvugu vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza akachanganya kwenye maji yake ya chai badala ya kuweka majani na nini, yeye akaweka collagen.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza akatumia kama kinywaji kila siku asubuhi.
Ndio.
Lakini pia anaweza akaweka kwenye kahawa. Anaweza akaweka kwenye kahawa nzuri kabisa. Lakini pia anaweza akaweka kwenye mchuzi. Amechemsha supu yake, yani ule mchuzi tu ile tunaita broth, anachemsha labda chicken au fish au beef bone broth, and then anaweza akaweka one scoop, inaweza ikamsaidia sana.
Ndio.
Lakini pia anaweza akaweka kwenye smoothie, amesaga labda parachichi na tango, karoti, and then akaweka scoop moja kwenye smoothie yake, kwenye juice lake lile zito.
Ndio.
Akaongeza virutubisho vya Get Fine Premium Collagen akaweka akanywa, inaweza ikamsaidia sana. Kwa namna hiyo sasa anaweza akatumia kijiko kimoja mara mbili, inaweza ikawa ni nzuri sana kupata matokeo ya haraka.
Ndio, kwa siku.
Lakini pia kama anapenda anaweza akatumia zaidi ya hapo, sio shida.
Haina madhara.
Haina shida yoyote.
Nashukuru sana Dr. Boaz. Hakika mada yetu ya leo inahusiana na collagen imekaa vizuri sana. Endapo mtu anakihitaji kirutubisho hiki cha collagen atakipata wapi?
Nashukuru sana. Anaweza akawasiliana na mawakala wetu ambao wako mikoani. Mawakala wetu wako sehemu mbalimbali, Dodoma, Arusha, Mwanza, Mbeya.
Ndio.
Tuna mawakala wetu, anaweza akawasiliana nao, akapita katika ukurasa wetu wa Instagram, ukurasa wetu wa Facebook, ataona kwenye peji yetu ya Sayansi ya Mapishi au kwenye peji yangu ya Dr. Boaz Mkumbo MD, ataona tunatangaza mawakala wetu.
Ndio.
Atachukua namba ya wakala, atamwambia anahitaji Get Fine Super Premium Collagen, atapatiwa.
Ndio.
Lakini pia kama ni mkazi wa Dar es Salaam, anaweza akaja makao makuu ya Nsambo Healthcare Polyclinic, tuko mkabala na hospitali ya Mwananyamala, Minazini Street, au anaweza akapiga hiyo namba akiflash tu. Kuna watu wako chap sana katika huduma 24 hours.
Nashukuru sana Dr. Boaz. Mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, nina imani kuhusiana na mada yetu hii leo ya collagen umeelewa vizuri. Lakini dokta, kabla hatujafunga kipindi chetu, tungependa utupe neno la nyongeza juu ya kirutubisho hiki cha collagen.
Binafsi watu wengi wananiuliza nini siri ya wewe kuwa na umri huu ulionao, lakini unaonekana bado uko janki.
Ndio.
Wengine wananiuliza wewe ulisoma lini?
Ndio.
Umeona? Wengine huwa wananikuta nimekaa ofisini wananiambia wewe ndo Dr. Boaz, mbona jina lako halifanani na jinsi ulivyo? Lakini nikiangalia kuna watu ambao nimesoma nao school, jinsi ambavyo wana muonekano wao ulivyo na muonekano wangu ni muonekano tofauti.
Ndio.
Ni jambo tu la kujijali. Najijali wapi? Najijali kwenye aina ya vyakula na vyakula.
Ndio.
Najijali sana maisha mengi ya anasa ambayo yanaharibu muonekano wangu, sio rafiki kwangu.
Ndio.
Lakini pia najijali kwenye kuhakikisha kwamba natumia vitu vizuri vizuri kama hivi Super Premium Collagen.
Mambo ya beauty.
Yes, mambo ya beauty, kujenga ngozi yangu, afya kiujumla. Yes, ndivyo ninavyofanya.
Sawa sawa. Wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, nina imani umejifunza vya kutosha katika mada yetu ya leo. Ili uwe wa kwanza kupata vipindi mbalimbali vya magonjwa mbalimbali ya lishe kama kitambi na uzito mkubwa, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, mvurugiko wa homoni na ugumba, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Website yetu ni www.nsamboshop.co.tz, Instagram na Facebook ni Nsambo Healthcare. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ukurasa wetu wa YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Mimi naitwa Suleiman Dilunga.